Kwenye makala yetu ya kila juma ya Tembea Kenya, mtazamaji, mwanahabari wetu Elvis Kosgei amezuru eneo la Mlima Kenya na kutuambia kwamba kuna pahali ambapo, mtazamaji, eneo la kipekee ambapo ndovu huingia wenyewe na kutafuta jiwe mahususi ambalo ni vigumu kupatikana popote pale.
Wanachupachupa kwa mti mmoja hadi mwingine, utadhani wanasarakasi wawili wanaonyesha kwamba wao si hafifu katika mchezo wa kuigiza. Hali kadhalika viumbe hawa wanaolishalisha pembeni walitangamana hapa bila kujali jinsia, asli wala rangi, ili mradi watimize azma yao. Ndivyo hivyo hali katika dunia ya Mungu. Tuliandamana na bwana mdogo huyu katika maeneo haya hatari yasiyoendeka kwa gari wala ndege katika hifadhi ya wanyama ya Mlima Elgon. Tayari popo walikuwa wakijinasua kutoka kwa ngome yao, huku giza totoro na milio ya bundi ikitupa uwalishi rasmi ndani ya pango hili. Ni barabara ambayo inaaminika inatumika na ndovu katika shughuli zao za kila siku. Na si barabara tu, bali pango hili lina sehemu maksusi ambapo ndovu hujikusanya hapa katika siku za kila leo. Isitoshe, ina mawe au jiwe maksusi ambayo hutumika pakubwa katika lishe ya ndovu. Ni jiwe ambalo linaaminika kuwa na madini ambayo hufaidi ndovu kwa lishe yao ya kila siku. Mwenyeji akatufafanulia mawili matatu hivi kuhusu pango hili.
Ile Kitum wakati unaingia si kama pango zingine kama Making'eny. Making'eny iko wazi, lakini hii ina mahali pa kuingilia moja, entrance ni moja, unlike zile zingine. Alafu iko chini pia, hata upepo ikija haiwezi ikaingia ndani, inakuja ikipita juu na ikitoka juu inaenda chini bila matatizo.
Yapo madai kwamba hili ni pango la kipekee duniani ambamo ndovu huingia wenyewe kwa muda mahususi
Just for that clip, eh? That is the
ili kutafuta mawe haya ambayo kwao ni kama dhahabu.
Hizo sodium salts ambazo zimeshikwa kwa iko kwa hii nini kwa mawe, hiyo ndio wanyama wengi wanakuja kuilamba. Kwa sisi tunaita ngenda. That ngenda is what the elephants come looking for na buffaloes. Like our elephants, elephants wanakuja wanachimba na hiyo pembe yao, alafu they collect using the trunk and then they swallow them.
Kwa karibu utadhani ni pango tu la kawaida, pango ambalo lina mawe na michanga aina yake, bali na kutoa makazi kwa ndovu. Pango hili lina historia maksusi ambapo jamii ya Wakalenjin inaaminika kuwa hapa takriban karne mbili zilizopita.
Mwanzo jina Kitum limetoa ni jina ambalo linatumika na jamii ya Wakalenjin ambayo inamaanisha tum, ambayo ni sherehe. So jamii ya Wakalenjin ambayo pia walikuweko hapa miaka hizo.
We get about 300 to 400 visitors on a monthly basis to Mount Elgon. Yeah, so making revenue of about 500,000 per month.
Tuliajabia kutambua kuwa kuna ukuta ambao ujenzi wake ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Vilevile nyumba hii ya kipekee ambayo inaaminika kuwepo tangu enzi za istimari hadi kuondoka kwa wazungu, inaaminika kumilikiwa na bwenyenye mmoja ambaye picha yake imetundikwa kwenye bamba la zege hili.
Building ya Mount Elgon Lodge hii ilikuwa colonial house. Ilijengwa 1920s. So mwenyewe aliishi hapa from 1928 mpaka 19 around 1968. Yeah, ndio wakatolewa na serikali.
I'm just calling on Kenyans, especially Trans Nzoia County and Uasin Gishu, the neighboring countries, to come visiting Mount Elgon. Yeah, there's a lot to learn from here, to see from this place. So they are welcome. Yeah.
Kila unapofungua dirisha hili, wenyeji katika eneo la Mount Elgon Lodge wanasema kwamba ni eneo zuri ambalo unaweza kutizama mazingira na mandhari ya kupendeza kwenye upeo wa macho. Elvis Kosgei kwenye makala Tembea Kenya, KTN News katika eneo la Mlima Elgon.